Ya ahlan wa sahlan marhaba, natumai ubuheri wa afya. Siku ya leo naweza sema niko na bahati yangekewa kwa maana nimekutana mpambanaji katika uwanja wa Nyayo National Stadium ndani ya gatuzi la Nairobi. Tunaangazia mchezo ambao utatitigwa katika uwanja huu kesho, Nairobi United dhidi ya Azam kutoka nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inakuwaje mzee?
Poa kabisa.
Vipi?
Safi kabisa.
Mchezo wa kesho unauchukuliaje?
Kwanza naitwa Pablo Almas.
Naam.
Mimi ni mwandishi wa habari kutoka Tanzania katika chombo cha habari cha Crown Media.
Naam. Aha.
Mchezo wa kesho, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwapongeza Nairobi United.
Naam.
Nimetumia muda mzuri sana kufuatilia safari yao mpaka wanafika hatua ya makundi.
Naam.
It's very interesting. Unajua kwamba imekuwa tofauti kwa Azam kwa maana ya kwamba walifanya vyema mpaka kuchukua ikombe, lakini kwa upande wa Nairobi safari yao mpaka wanaingia makundi kabla ya kukutana na Etoile du Sahel kutoka Tunisia. Ukitazama wamemfunga Gor Mahia kuchukua kombe. It's very interesting kwa michuano hiyo.
Naam.
Lakini tukirejea katika makundi sasa, kwa mara ya kwanza kabisa Nairobi United, Azam FC wote kwa pamoja, hii ni mara yao ya kwanza wakishiriki makundi haya.
Aha.
Tofauti iliyokuwepo ni kwamba Azam FC amepata nafasi ya kuwa na nyota ambao kidogo ameshawahi kushiriki miaka ya nyuma, tofauti na Nairobi City, lakini vile vile wamekutana na Giants ambao imekuwa kawaida kwao. Manyema amekuwa akishiriki michuano yote miwili, nikizungumzia CAF Confederation na CAF Champions League, lakini kwa upande wa Wydad the same thing. So I think it's more than a derby, kwa maana ya kwamba both team wanatafuta alama za kwanza kubeba ili pengine wakijihakikishia uweza kuitafuta nafasi ya kwanza ama ya pili. So siwezi kuegemea upande mmoja kwa kusema kwamba Azam kutokana na kuwa na wachezaji wengi wenye uzoefu wanaweza wakafanya wonders kwa kubeba alama tatu hapa nyumbani kwa Nairobi.
Naam. Aha.
Hapana. Lakini vile vile siwezi kusema kwamba Nairobi United wanaweza kubeba moja kwa moja alama tatu, cause wote wawili wamepata muda mzuri wa kujijenga na kufahamu michuano hii ni kitu gani hasa wanataka.
Aha. Aha.
So I'm expecting kuona mechi kubwa zaidi. Whoever ambaye amejiandaa vizuri na mchezo huu basi atasecure all the 3 points.
Naam. E bana, ningependa kujua unaongeleleaje ile hali ya Aishi Manula na Fei Toto kuwa katika kikosi hichi cha Azam.
Na naweza kusema ni fursa nzuri ama ni baraka kwa Azam FC kuwa na nyota wakubwa ambao wamefanya vizuri sana. Tukianza na Faisal Salum ambaye jina lake kubwa zaidi limekuzwa kipindi anacheza Azam FC, lakini the same applies kwa Aishi Manula, ameanzia Azam kabla ya Simba, he did wonders.
Naam.
The same applies, ameenda Simba amefanya wonders. Na uzuri zaidi ni kwamba Manula he is back, amerejea katika kiwango kizuri baada ya AFCON.
Naam.
Kipindi hiki cha kupisha michuano ya Mapinduzi Cup kimemsaidia sana baada ya mwalimu Florent Ibenge kumpa nafasi.
Naam.
Imekuwa fursa kwake kujijenga, kurudisha imani na kupona na kuweza kufanya vizuri. So I'm expecting kuona kwamba Faisal Salum, Aishi Manula na nyota wengine wakisaidia Azam FC moja kwa moja at least kuzipata alama tatu.
Aha. Unabashiri magoli mangapi kwa faida ya Azam FC?
Ni mchezo mgumu ambao naamini kwamba hautokuwa na magoli mengi licha ya kwamba timu zote zitaingia kwa lengo la kufunga zaidi.
Naam.
So I'm expecting kila timu itajaribu kutumia makosa madogo ambayo yatatengenezwa na mpinzani wake.
Ah.
So hayawezi kuzidi magoli mawili. It's either 2-0 ama 1-1 ama 2-1.
Aha.
That's my prediction.
Ah. Ah. Nimeshukuru sana. Ukirejea Tanzania bana, salimia makaka zangu kule sehemu za Buhemba.
Okay, Buhemba, basi nitafanya hivyo na nikukaribishe Tanzania.
Ndio.
Sisi ni majirani ambao we are hoping to host AFCON 2027.
Naam.
So tutazidi kushare, tutazidi kufanya routes mbalimbali Kenya, Uganda, Tanzania.
Aha.
So I'm expecting to see you there.
Naam. Ah, lakini kabla ya sikumalizia, kuna ishu fulani hapa wengi huwa wanaiongelelea.
Ndio. Yeah.
Sijui kama ni ile hali ya watu kutaniana ama wako serious, kwa maana huwa wanasema kuwa huwa kuna uhasama kati ya Watanzania na Wakenya.
Ndio.
Inakuwaje hiyo ishu nzima mzee?
I think uhasama ulizidi zaidi during CHAN, kwa maana ya kwamba everyone thought kwa timu yake ya taifa will do more better.
Aha.
Kwa maana sisi Tanzania tulikuwa tunaona we are capable ya kufika zaidi ya nusu fainali kwa michuano ile, hata kwa Kenya pia walikuwa wanaona hivyo.
Naam. Naam.
So kwa ubaya zaidi sisi ndo tulianza kuwa provoke Kenya kwa kuamini kwamba sisi ni bora zaidi kuliko wao, na Kenya the same waliona they are better than us.
Aha.
So hapo ndo ilianzia uhasama, and the good thing ni kwamba uhasama wetu sio mbaya, kwa maana kwamba ya kupigana, ya kurushana maneno machafu, ni kutaniana as brothers and sisters, kutaniana in terms of football, kutaniana In terms of music and everything in our culture.
Ni kutaniana tu, sio?
So I think uhasama utarejea tena during AFCON kwa maana ya kwamba mpaka sasa tunagombania nani to host the first game, nani to host the final. So I think Kenya wanatamani ku host the final. The same applies the last time we host CHAN, lakini this time around na sisi Tanzania we wish to host the final.
Unaongeleaje ile hali ya wewe kufika nchini Kenya? Ndio first time ya wewe kufika huko?
No, it's my second time.
Your second time.
It's my second time. Lakini this time around imekuwa nzuri zaidi kwa sababu nimepata muda kidogo wa kutembea baadhi ya maeneo. You know, the last time nimekuja Kenya to the final of CHAN, I came late, so nimekuja the day of the game and after the game mimi nikaondoka.
Naam.
But hii ni siku yangu ya tatu hapa. I got time, nimeenda maeneo mbalimbali. I can't remember, but you guys have a beautiful city, mna miji mizuri sana.
Umepata kuna wengine ambao walikuwa wametinga jazi za Azam.
Yes, I saw na
Umejisikiaje by the way?
Like kumbe it's possible.
Ndio, it is possible.
I wish to see kwamba some days later, some years, you guys kwenye ligi mrejee katika ubora wenu, like as us Tanzanian, tuone Gor Mahia inafanya vizuri, tuone Polisi inafanya vizuri, tuone Tusker and other teams, ili tusiishie tu kutaniana kwenye national teams, turejee as before. Unajua, we took Meddie Kagere, that time Kenya league was very hot. Yani tulikuwa hatuwafiki kabisa, lakini you can see this time around, I think hakuna timu ambayo inaweza ikaja Tanzania it can beat Simba, he can beat Azam, he can beat Yanga kwa sababu there's a way ambayo tumedevelop more. So I think it's your job now, tuna give a test some years, mjiandae vizuri ili na sisi turejee kwenye utani wa leagues, clubs na baadaye kwenye national teams.
Ligi yenu inaonekana iko juu sana. Siri inaweza kuwa nini, mzee?
Well, I think it's free time ambao tumeitoa shirikisho la mpira wa miguu TFF, Tanzanian Football Federation. Kwanza tuna more academies na kitu kingine ambacho shirikisho letu limeamua, hakuna timu ya mpira wa miguu ambayo inaweza kushiriki bila kuwa na academy, na cha pili, hakuna academy ama timu ya mpira wa miguu ambayo klabu yake senior team inatakiwa iwe na walau wachezaji wawili ambao kwenye michuano mizima ya msimu mzima hao wachezaji kutoka academy they have at least played mechi mbili mpaka tatu. So hii inaongeza hamu zaidi, lakini sio tu kwa wanaume, lakini all teams ambazo zinashiriki michuano mbalimbali wanatakiwa kuwa na timu ya wanawake. So we are trying to base kwenye sehemu zote mbili, wadada, wakaka na pamoja na seniors. And pia tumefungua milango kwa wachezaji mbalimbali ambao wanatoka mataifa mbalimbali ambao somehow wanasaidia. You know, we have Duke Abuya, we have Bajaber, all them are from Kenya and wanafanya vizuri, wanatoa challenges kwa our players ambao wanacheza katika ligi ya ndani and we are happy having them in our country. Yes.
Tukimalizia malizia zile harakati za kunja jamvi, Unalichukuliaje hili swala la kuwa na wachezaji wa kigeni wengi katika ligi yenu na wakitoka unapata kama ile hali ya nyinyi kutengeza kikosi cha timu ya taifa, unapata kama kocha anasuasua?
Ndio. Kwa kwanza tulikuwa tunaona ni kitu kibaya kwa sababu inanyima fursa kwa wachezaji wazawa kupata muda mrefu wa kucheza national team, kwa maana kwamba kwenye club zao hawachezi. Lakini baadaye we saw it as a motivation kwa wachezaji wazawa kumwona big player anayekuja kutoka Cameroon, Kenya, Uganda, anapokuwa pale, anapoperform, na wewe inakuongezea morali kwamba natakiwa kuperform the same, natakiwa kuonyesha kwamba I have the same quality na nimpe sababu kocha ama mwalimu kwamba anapofikiria kumpa nafasi Duke Abuya anatakiwa kufikiria the same kunipa mimi nafasi ili nifanye vizuri. Yes, so we call it as a motivation to our players ambao wako kwenye ligi ya Tanzania. Yeah.
Sasa nimeshukuru sana mzee.
Nashukuru sana, karibu sana Tanzania.
Safi.
Thank you.